Na wasiwasi umetanda katika eneo la Todonyang kule Turkana Kaskazini kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia kufuatia mauaji ya wavuvi Jumamosi jioni, huku idadi ya watu waliouawa ikiwa ingali kuthibitishwa. Maafisa wa usalama wamekita kambi katika mkutano mchana kutwa kutathmini hali. Ruth Sarmoi Chesenge sasa anaarifu tena kwa kina.
Mauaji hayo yaliyotukia Jumamosi jioni katika eneo la Lopemukat kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia yamekisiwa kuwa ni shambulizi la kulipiza kisasi baada ya wavuvi wanaoishi kwenye upande wa Ethiopia kuuawa. Kisa hicho kilitukia Jumamosi jioni na kinasemekana kutekelezwa na wavamizi kutoka jamii ya Dasanach waliokuwa wamejihami walipovamia wavuvi hao kwa kuwapiga risasi. Idadi ya watu waliouawa na kujeruhiwa ingali kutambulika.
There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue.
Katika ujumbe aliotoa, Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amekashifu tukio hilo akisema serikali ya kaunti na serikali kuu zinashirikiana kutoa usaidizi kwa familia zilizoathirika na kuhakikisha kuwa majeruhi wanapata matibabu. Aidha, ametaka usalama kuimarishwa kwenye mpaka huo kudhibiti visa vingine. Isitoshe, ameomba serikali ya Kenya na Ethiopia kushirikiana kwa kufanya uchunguzi kutathmini mazingira yaliyosababisha mauaji hayo, huku akitaka wahusika wakuu wachukuliwe hatua.
It happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. And what that means is, even in terms of communication, there's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner, and the county intelligence team is on the ground trying to look at that.
Mwaka wa 2011, zaidi ya wakazi 40 kutoka kaunti ya Turkana waliuawa na wavamizi kutoka nchi hiyo jirani na kuwa maafa ya juu zaidi kuripotiwa katika mzozo wa Ziwa Turkana baina ya jamii hizo mbili. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Na katika masuala ya siasa.